Mimi ndo nimemvisha hivi venye huko. Alafu sasa hii hataki kunipa simu yake. Nini unaficha kwa simu?
Mazee unafanya huyu dem yani I feel nini more embarrassed. Ona hadi mademu wenzake wanamcheka hapa mazee.
Mbele ya kamera mazee.
Nipe bagi yangu. Nipe bagi yangu. Ni kweli baki hivyo venye ulivyo, lakini mimi usinifuate. It's over between us. Don't even follow me. Don't come to my house, please. Don't come.
Hello guys, it's your boy Official Flex and you're back again with a new video. Bado tuko hapa Mama Ngina. We're told there's an event na ni mpaka asubuhi. So we have the whole show mpaka asubuhi hapa and we're having a very beautiful couple here. Beautiful and handsome. Ah, a couple si ni moja. Sasa ni beautiful couple. Songeni hapa sasa.
Si handsome.
Hey. So mazee tumependa hapa Mama Ngina. Tunatamani kuishi hapa. Tunatamani tukae hapa kila siku kwa sababu mambo yetu ni kuongelesha couples. Koje bro?
Kwa poa.
Kwa fiti?
Kwa fiti sana.
Unaitwa nani madam?
Naitwa Ruby.
Huh?
Ruby.
Acha nisimame hapa ndio nikusikie. Songa huko.
Shaanza.
Ah, hakuna chochote. Hata naweza simama nyuma msonge karibu. Unaona?
Hapo kiasi.
Hapo iko sawa. Lakini angalia huku ndio kamera ikuone. Unasema unaitwa?
Ruby.
Ruby. Nikiwa mdogo nilikuwa nasikia mtangazaji alikuwa anaitwa Caro Ruby KBC. Sasa yako ni Ruby tu ama
Unaweza niita Ruby Tuesday.
Ruby Tuesday? Eh.
Ama Ruby wa mine.
Oh. Alafu unaitwa Collins.
Mimi naitwa Collins.
Collins ama ukitaka ukuite Kolokolo.
Unaweza niita Kolo.
Wow, so Ruby, Kolo na wewe mmedate for how long?
Sahii sasa tuko na 8 months.
8 months. Hii 8 months wewe unaona aje like life imekuwa smooth ama kuna milima na mabonde lakini mnapanda zote?
Yeah. But okay, kuna some issues pia ziko.
Lakini mna overcome, si ndio? Hey, Kolo bwana.
Yeah.
Unawatchingi series?
Mbaya sana.
Unafika anga zile mapoints unaonanga macouple wanaangaliana hivi alafu wanaambiana mapenzi, maneno matamu ya mapenzi mpaka unasema sinami niambie hivi Ruby lakini atadhani namuaktia.
Bana.
Si leo sasa ushike hii mic.
Lugha lazima inakuanga tamu.
Si ushike hii mic leo umwambie.
Ah, ilikuwa kwani iko direct na hapo.
Mwambie tu.
Zile za kina Leandro.
Shika. Alejandro sasa songa hapa, mwangalie tu macho. Umwambie Ruby kitu. Acha nitoke hata ndio usione ni kama nakuharibia.
Sasa unajua, so like nikimwambia maneno matamu unajua naweza sema pia namdanganya. So labda nimwambie tu in short, si ndio?
Ah, mwambie tu in long.
Siwezi mwambia in long, naweza summarize tu.
Haya, sawa.
If I can summarize like Robbie, mi nakupenda sana. I really love you. Love your hard work. Love everything in you.
Eh?
Hivi hivyo ndio ushamaliza?
Nishamaliza.
Umetosheka nayo maneno?
Hapana.
Bado, si ndio? Aongeze, si ndio?
Nikiongeza mingi unajua utasema na nini exaggerate.
Eh. Ebu ongeza tuone, ongeza tu.
Niongeze.
Ongeza ongeza kidogo tu. Msichana asmile kidogo.
Sikwangi mse wa poetry.
Eh?
Sikwangi mse wa poetry lakini she knows that I love her so much. And I'm always na feeling poa when she's happy, when she's jovial, yeah. Though amesema yeah, we do always have some parts si uko sana, but we just come back and handle things. I love you baby. So much. Yeah.
Yeah. So that's been it. So umesikia chenye amesema. Hope una minute.
Yeah, I mean it.
So pia wewe nawe sasa pia umwambie kakitu kidogo.
Okay, Collins.
Yeah.
Mi nakupenda sana. Yeah, tena napenda kukaa na wewe. Nakujali tena sana, nakuheshimu kama mwanaume. Nakupenda. Siku zote nitakupenda. Yeah.
Wow. Eh. Huku mama mwingine anakuambia ni raha tupu. Unajua jamaa amesema hapa kuna mtu anatuita pale ni couple. Sasa nimeenda nikawaambia ongoje 15 minutes wa discuss, yani kama wanaweza ongelesha jamii. Sasa amesema 15 minutes inawatosha. Sisi mnaona hiyo ni poa sasa.
Sasa tushaambiana tunapendana hata na ukua.
Mshaambia unapendana sasa ndio. Ah, sio nitaangalia kwa TV.
Mami, huyu jamaa ashai kukosea siku moja mpaka ukaamua, yaani ukatamani tu ufunge nguo zako na kila kitu na mpaka roho yako uende utulie kwenu tu, yaani uka give up na mapenzi.
Yeah, nishawahi.
But bado roho ikasema hapana, moyo tulia.
Ndio. Ndio.
Endelea tu kupump damu.
Ni kweli.
Bro, ulifanya nini mtoto wenyewe bro?
Unataka ipump maji ama unataka ipump uji? Lazima tu ina pump damu.
Huku sikia sijui kuna demu alikuwa anasema ati hausukumi damu moyo, unasukuma upendo.
Achana, acha, hao ni Tanzania, si tuko Kenya.
We bro, ushaifikia mahali ukasema hata wametoroka ndio wale. Ushaifikia point yenyewe udemu ukasema tu hii kitu mimi naona iishe. Though hukumwambia lakini ulifeel kwa roho.
Yeah, kuna time inafikanga hapo manze. Kuna time tu tunachokananga tunasema wa, si unajua tunaishi pamoja. Kuna time unaweza choka kuona mtu. Yeah, but mi humpenda sana sana, bakingi tena nasema ati nani atanioshea nguo, nani atanioshea vyombo, like I really need her. Yeah.
Lakini si wanasemanga siku hizi mapenzi ni 50-50, like you just house chores ni kama responsibility ya kila mtu, ama nyinyi hamjafika hiyo point?
Sasa unajua tunasaidiana. Yeye akishika sufuria, mimi nashika vijiko. Watu ni kusaidiana. Akishafua mimi naanika, you see.
Akianua unaanika ama akianika unaanua?
Kabisa. Akianika mimi naeka peg.
Wazee, natamani sana nikuwe kama nyinyi siku moja. Natamani siku moja nami nikuwe na mpenzi ambaye tutatangazia watu duniani kuwa tunapendana, si ndio?
Yeah.
So huwa tunafanya tu a quick challenge, eh? Huwa tunataka yani tuulize kama couple, nyinyi vile mmestick pamoja kwa 8 months. Kuna wasee pale walijaribu tu hata one week haikuisha. By the way, mimi one day nimeingiza dem box, lakini kufika kesho yake story yako. Unajua nini ilifanyika? Tumeongea leo vizuri, kufika kesho yake sijui nini ikafanyika tu. We did not talk na ikaisha hivyo. Sasa nyinyi kustick together for 8 months bwana, inakuanga ni yani big up kwenu sana.
Asante.
Umai cheat kwa huyu jamaa tangu uzaliwe? Ah, tangu hiyo 8 months.
Ah, bado sijawahi. I've been faithful to him. Yeah.
What keeps you feeling like you should continue being faithful to him?
Because I love him so much and I don't want to hurt him. Yeah.
Bro, kwa hii miezi 8 hii shetani tu ashaipita pita kwa roho hivi akakwambia wewe bwana, si ndio hii mahali safi hapa, ukapita na
Ai, shetani naye ujaribu lakini sijawahi tamani. Sitakangi kumkosea. Lakini shetani naye hupita.
Sasa ushaipita pita, ashai kupitia mpaka akakuangusha ama shetani anapita tu alafu unakuwa strong?
Aya, ah, nakuanga strong mbaya. Amejaribu na weapons zake zote. Niko strong mbaya sana.
So saa hizi wakikwambia kuna ubaya yenye udemu wako ako nayo, ni ubaya gani unaweza kuwa unajua?
Today Mungu ako na ubaya.
Like so kuna uzuri wake, unajua uzuri wake, ubaya wake uko gani? Inaweza kuwa anang'orota akilala, inaweza kuwa anaamka saa 5, mademu wengine wanaamka 6, na wale wanaamka 4.
Personally, hizi 8 months nimekaa na yeye, sijaona ubaya yake. Ako tu sawa.
Mami, kuna ile tu ubaya yenye boyfriend wako uko nayo. Yaani ile tu unajuanga wangu wako hivyo, lakini wacha tu nikae naye. Ubaya wake ni gani?
Yeah, kweli kila mtu maybe ako na ubaya wake, lakini hauwezi unamchukua hivyo venye alivyo.
Yaani wako ni wa? So kwa sababu nyinyi wote mko mmechukuliana hivyo, kuna siku labda ushaishika simu ya boyfriend wako?
Okay. Sometimes ni boyfriend wangu, so lazima nifanye nini?
Ushike.
Naweza shika. But wanasema kuwa ati simu ya mwanaume ni ya mwanaume au haifai ushike. So kuna vitu zenye inafaa una avoid.
Unafaa ushike.
Yeah.
Bro, ushaishika simu yake? Like unaona, yaani vile unakaa ni kama anakaanga anasema huyu nikishika simu yake ni kama anaweza jitafutia ulcers bure. Ushaishika yake?
Nacheza nayo game.
Yaani unashika mpaka unaangalia.
Temple Run. Cheza nayo Temple Run vibaya sana.
Sasa
Ni yangu, yani yake ni yangu.
lakini yako?
Yangu unajua kuna document za kazi, lakini pia labda nimpatie. Anaweza niomba labda.
Ah, bas sasa.
Stima inaweza potea, nataka torch.
Sasa leo nataka nikusaidia madam, eh? Umpe simu yako alafu akupe yake.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja.
Hiyo ndio sababu ya Asiliani hii.
Ilikuwa lazima ikuwe leo.
Ah, si leo ni siku yetu basi. Tumepata na nyinyi. Mpe tu simu yako akushikie, alafu hata ashatoa yake.
Simu yangu ilizima, ilizima.
Mpe tu, mpe tu.
Ilizima.
Mpe tu.
Yake naweza shika.
Haya, leta basi. Saidia power bank hapo.
Sikuwa hivyo.
Saidia.
Kuna type C, ni type C.
Type C, uko na cable mbili ya type C.
Ah. Buda, lazima ikuwe leo.
Mpe. Okay. Sorry, sorry. Hey, boss wangu. Hey, hata utuonee huruma nasi tuko kazi ka wewe. Eh, ona bro. Harakisha hii kitu, tuende tuone couples wengine pia, at least yani tumaliza haraka. Ama mjachelewa home. Si umeona hii vizuri, si ni type C mara mama. Eh, shika basi alafu mwambie baba leta simu.
Leta nikuwekee charge basi.
Leo, leo no.
Tena simu.
Usikuwe hivyo man. Ukiona nimeinsist, nimeinsist.
Aya, niambie pole pole kuna shida gani?
Eh, ni wanaume bana. Ndio.
Mwambie na mwambie akupende.
Eh?
So nisaidie charge.
Nakwambie kwa nini? A short guys, nini kulikuwa na ile mpigo ya nini? So we are back. Ni inaitwa?
Mwadhini.
Mwadhini, kulikuwa watu walikuwa na adhini. So madam, simwambie boy wako atupe simu tu bro. Hiki kitu kolo bwana. Yaani kolo bwana, unataka kuninyima simu kolo bwana.
Sikuwa hivyo. Ah. Zai, zai man, sio hivyo.
Saidia simu.
Shika chaja basi.
Zi babe, haina haja tufike hapo.
Charge. Nipe simu yako babe.
Haina haja tufike hapo. Sina kupatianga simu, sina kupatianga.
Nipe. Leta basi tu charge.
Haya, hapana, zi. Iko sawa.
Babe, si unipe simu yako.
Haya, zi.
Kwa nini sasa?
Babe, hizi ni gani mbele ya kamera? Huo ni kamera hapa.
Nipe simu yako ni charge.
Ai, zi, hapana.
Sulete simu.
Nitakupea, nitakupea.
Haya.
Leta sahi. Nipe sahi basi.
Ai, zi, no, no.
Nipe sahi.
Haya, shika demu wako.
No. Sasa yake unaweza mrudishia, there's no need.
Leta simu yako.
Okay, shida iko wapi?
Simu si ni yangu, si hata yeye amesema ni yangu, like it's mine.
Haya, ni demu wake mpe basi.
Okay, leta simu tu charge.
Man, hizi ni gani man?
Si umesema haina moto.
Yo man, hizi ni gani?
Leta tu charge.
Mbele ya kamera mtu wangu, ilikuwa ienda up hivi.
Sasa mbona hutaki kuleta simu
Okay, si mpe tu simu tumalize hii story.
Aizai, hapana.
yako? Ni nini unaficha kwa simu?
Hiyo simu hata umesema ni yangu, si yake, si yako na yake, hata mimi sitaki yake, mpatie yake.
Okay, si umpe tu ashike. Mpe tu.
Ni nini unaficha kwa simu?
Mimi simu yangu mimi humpatia.
Are you hiding anything? Okay, unamcheat.
Ni nini unaficha?
Unamcheat. So useme tu mwambie kama unamcheat mwambie.
Si cheat but I'm not comfortable akuwe na simu.
Si ulete basi. Najua tu una cheat.
Aizai.
Najua tu.
Babe, tulia, ni nini?
Najua unani cheat. Si ulete simu yako basi.
Simu nitakupea.
Si ulete hapa.
Not now.
Why?
Haya, hapana. Mbele hii kamera babe ni lazima, hapana.
Nipe simu yako babe. Nataka kuangalia kitu.
Yo man, rada ni gani na hizo mambo?
Wewe mpe tu simu mmalize. Hata mimi sina issue.
Si, simu ni yangu, ni yangu.
Okay, mpe.
Najua tu anani cheat.
Ni yangu.
Najua tu anani cheat. Mbona usilete simu yako niangalie?
Babe, ilikuwa tuenda hapa hapa hivi.
Si unipe simu.
Mbele ya kamera. Si simu mimi kukupatia, sijaona umekuwa na simu yangu the whole night.
Sasa si ulete hapa basi.
Ai, hapana.
Ndio hii chaja basi. Shika.
Hapana.
Shika chaja yako, shika.
Sasa ilikuwa uenda hivyo.
Shika ucharge nayo simu.
Charge simu bro.
Si umesema una simu yako ina
Nitacharge, nitacharge.
Si upeane tu simu basi
charge nayo.
Ah, hapana.
tumalize nini.
Hii ngori mbele ya kamera hapana.
Najua tu anani cheat. Si unaona? Mbona usitoe simu yako? Toa simu yako.
Si ni yangu, si ni yangu babe.
Sasa ulete, nataka kuangalia simu kwani mimi huwa siishi nawe kila siku.
Zi, not today. Bro man.
Najua tu unani cheat.
Hizi ni gani? Ilikuwa ienda hivi sasa.
Sasa mbona usilete simu yako?
Sasa mbona utake tu relationship iishe na unaweza solve kwa kumpea simu?
Unaharibu, unaharibu. Zi. Ni yangu ukiona nimeinsist si mimi umpatia. Sijana amekuwa nayo. So kama nimekataa leo.
Si umpe tu ndio huyu demu wako. Imagine una embarrass demu wako mbele.
Nimesema zi. Kwanza umeniweka mbele ya kamera, alafu yeye pia ameanza kujam.
Okay, si tumeanza tu tukasema wacha tufanye interview pole pole na ulijua kamera iko hapa.
Aya, hapana man, hapana.
Okay.
Interview haikuwa tujua, sikujua itafika hapa. Ningejua itafika hapa.
Najua tu unani cheat.
Ningejua itafika hapa hata singe. Nataka kuniharibia relationship man.
Okay, uoga yako ya kumpe. Sasa nakuharibia relationship. Umpe demu wako ndiye anataka simu, si mimi. Unaona, mpe tu simu.
Zi, mbona nipe simu yangu? Si yako na yake?
Si yake ndio hii.
Hapana, sitaki yake, mpe simu yake.
Madam.
Tatengeza hizo zingine kwa nyumba.
Okay, madam, boy wako anakataa kutupea simu kwa nini?
Najua tu anani cheat obvious.
Babe, sasa unataka ifike ni explain kila kitu mbele ya kamera. So you'll talk at home, ni nini?
Okay, muexplainie basi.
Mimi sikucheat.
Hao watu wenye wanamuona hapa kesho watakuwa wanasema nini basi? Kwa hii video watamwambiaje?
Unani embarrass tu.
Zi, simu ni yangu.
Mbona unani embarrass mbele ya watu?
Wao ni wao, wafanye vile nataka like. Simu ni yangu.
Mbona unani embarrass mbele ya watu? Sawa, watoto wenye wanatuangalia watasema nini?
Sawa. Simu ni yangu man. Asante for your time. Mimi sioni haja hii kitu hata kuendelea like.
Mpe tu simu bro.
Ah.
Kwani okay, nini iko kwa simu yenye hutaki demu wako ajue?
Hakuna.
Hmm?
Hakuna vitu zangu, kuna vitu zingine private bro.
Hatutaingilia biashara, tuingilie chochote. Tunataka tu tuone watu wenyewe unaongea nao ni akina nani.
Hiyo story ndo tuache tu hiyo story hivyo. Jua hadi mimi sasa umeanza kunibona nikatia manze.
Okay, sasa nakuboa aje mazee? Ni demu wako tunasaidia tu.
Hapana, ya ni wangu. Na ningejua itaenda wapi hivi hata singekaa hapa.
Okay, Tumsaidie bro. Ona hao mademu wote wenye wako hapa, manini wako hapa.
Hapana. Hapana, I'm not comfortable with it. Yeah.
Msa atakusaidia aje?
Obvious najua anani cheat. Na huu msee, yani Surely. Mse nimemsaidia. Tumeanza kuishi na amekuja kwangu, hakuwa na place ya kuishi.
Babe, hizo lazima useme hizo zote mbele ya kamera.
Uko na place ya kuishi na sahii sasa hutaki kunipa simu yako.
Sasa unasema mbele ya kamera.
Ni nini kwa simu yako?
Una gain nini ukisema kwa kamera? Una gain nini?
Ni nini kwa simu yako? Angalia tango zote zenye umevaa mimi ndio nimekununulia, lakini sasa hii unaniaibisha hapa mbele ya watu.
Sasa hivi lazima useme kwa kamera. Lazima useme kwa kamera.
Mbona unaniaibisha mbele ya watu?
Bro, unaona vitu umeleta sasa?
Sasa mazee, dem kama amevumilia hizo vitu zote.
Ay, hapana, hapana, zi. Zi ni wangu, ni wangu.
Uko na place ya kuishi, lakini mimi sasa hii hutaki kunipa simu yako. Ni nini unaficha kwa simu yako?
Simu ni yangu. Simu ni yangu.
Ni nini unaficha kwa simu yako?
Babe, siku hiyo. Mbele ya kamera man, hizi ni gani?
Angalia venye mwanaume yuko. Mimi ndo nimemvisha hivi venye yuko. Alafu sasa hii hataki kunipa simu yake. Ni nini unaficha kwa simu?
Mazee unafanya huyu dem yani afeel nini more embarrassed.
Ah, zi.
Ona hadi mademu wenzake wanamcheka hapa mazee.
Mbele ya kamera mazee.
Nipe bagi yangu. Nipe bagi yangu. Ni kweli baki hivyo venye ulivyo, lakini mimi usinifuate. It's over between us. Don't even follow me. Don't come to my house, please. Don't.
Maana umeharibu sasa.
So,
Wewe fuata demu wako muongeleshe mazee.
Ay, umeharibu.
Hata cable yangu. Hata tu demu wako muongeleshe mazee. Sasa kama mtu anakutreat anakuleta kwake, alafu kujeni, njooni. Njooni. Mko?
tuharibie relationship yetu.
Njoo. Njoo tumpigie simu. Ah. Mnatoroka?
Utafunga.